Mimi naupiga mwingi hapa. Leo niko maeneo ya kijiweni hapa, wakati napita nikakutana na wazee hapa. Sasa baadaye ikaniuma sana, nikasema kwa nini napita mimi wakati tena mzee niliomwona, unamwona yule mzee pale yule yule ndo nilimwangalia nikamkumbuka na rafiki yangu mmoja anafanana naye, nikasema hapana. Sasa kwa sababu Mungu amenipa mimi kidogo, na mimi leo lazima nitoe kidogo kwao. Sasa nikawauliza, nimeongea na wazee, nimecheka sana. Wameniambia kwamba eti ndoo hii hapa nalipwa shilingi 300 tu ikiwa imekamilika, na anaamka hapa asubuhi. Nikamuuliza sasa 300 chakula unauza shilingi ngapi? Ana 2000. Basi mimi nikatoka vuvu nikaenda nikanunua maji haya kidogo, nikaenda sehemu nikanunua chakula hichi kidogo. Sasa mimi na dogo hapa ndo leo. Dogo nenda peleka chakula pale. Umeona eh? Kusudi watu wajisikie pamoja kidogo nachotoa, lakini wengine watafurahi. Au mnasemaje? Umeona eh? Yaani maisha yetu huwa ni mafundisho. We, chochote unachokipata we amini tu, Mungu anasema gawa na weka wengine. Utapokigawa amini Mungu atakusaidia. Anaweza sikusaidie leo ukatoka hapo ukapata matatizo mengi, lakini utaendelea kuishi duniani. Umeona, duniani utaishi na mambo yataendelea kama ndugu zangu hapa wanavyoishi. Eti nikiwauliza kuna mtu kasimama kama mimi akaja akawa hamna hata mtu akuja kuwasalimia, wanasema hawezi. Lakini Mungu akaniambiaje, bwana, acha yoyote wewe unapata, umetoka kula chakula huko, hata nisikwambie shilingi ngapi umenunua. Kwa nini ushindwe kuwanunulia hapa? Jamani, karibuni kwanza hapa. Mmoja kiongozi nani?
Huyo alokaa hapo.
Huyo mzee, hebu karibu sana. Fungua kwanza hicho hapo. Angalia chakula, alafu sasa wewe utoe maji umgaiwe mmoja mmoja. Umeona eh? Umeona kuna chakula hapo. Kwa nini hichi chakula niwaambieni kuna chakula mimi mwenyewe, hebu subiri. Mimi mwenyewe nachukua kidogo chakula, si ndio? Na kila kwamba chakula hichi kinafaa kula. Hata kama hakitoshi, lakini wachache wataoshiba watakuwa wamepata kidogo, si ndio? Basi mzee, weka chakula chini, chukua maji hayo. Huyu dogo kaja arudi na bakuli ya chakula, kwa sababu wamenicheka huko, wanaambia eti nawapelekea wale wazee kwenye mawe hapo. Mzee, hebu agaie maji haya. Maji amini nawaambieni, Mungu amewaona, ndio maana ameniambia mimi niwape maji. Na unapokunywa haya maji, we weka tu maneno yako Bwana, mwambie tu Bwana, nione na mimi. Wagaie maji rafiki yangu, maji angalau kidogo. Maisha yetu ni kupambana, si ndio wanasema? Maisha ya binadamu ni kupambana. Kidogo unapata kidogo, gawa kwa wengine kidogo. Umeona eh? Maisha yetu ni kuchekesha kitu. Maisha hapa duniani yana time, yana muda wake. Unakuwa mtoto, unakuwa kijana, unakuwa mzee. Ukishakuwa mzee unaenda wapi tena? Unarudi. Pokea mzee, chukua maji. Pokea tu, mpe apokee mkononi, kwa sababu yeye ndo nimesimama kwa ajili yake.
Chukua maji hayo, wewe unapokea.
Mimi nimejaribu kujenga furaha kwa muda mchache tu kati yenu, kwamba nyie nayo mna maisha duniani, si ndio? Umeona eh? Mna maisha duniani. Paketi nimenunua paketi mbili, paketi nyingine tutaenda kuwagaia kina mama pale. Nilipofika pale nikaona sasa nyie lazima mle, kwa sababu huyo kijana anataka hilo bakuli.
Agustino. Si huyu hapo,
Ala, kumbe na wewe unamkumbuka rafiki yako Agustino. Agustino kijana zaidi, vijana wenzako wengine wanajikita sehemu sehemu, mbona uko hapa Agustino?
Tunawe sasa.
Umeona eh? Mkae mle kidogo, wale ambao uogopi kula kusudi dogo dogo arudi na bakuli yake hapo, na mimi nazima